Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Sasa siku ya jana bwana, tuliona mwenyekiti wa hadhi ya wachezaji Elias Mwanjala alithibitisha kuwa mchezaji Bernard Morrison hakusaini mkataba mpya na klabu ya Yanga kutokana na kuwa na mapungufu kulinganisha na tarehe iliyoandikwa. Hivyo nyota huyo yupo huru kucheza timu yoyote. Mwanjala alisema Morrison atapelekwa kamati ya maadili sababu ya kusaini mkataba na klabu ya Simba wakati shauri lake likiwa bado halijafanyiwa maamuzi. Bernard Morrison ameshinda kesi lakini anapelekwa katika kamati ya maadili baada ya kusaini mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8. Morrison alipewa dola 25,000 na dola 5,000 za Yanga, lakini aliukataa mkataba mpya wa wanajangwani, hivyo alitakiwa azirudishe fedha hizo. Mkataba wa klabu ya Yanga na Morrison ulikuwa na mapungufu makubwa. Sasa mwisho Bernard Morrison akapelekwa kwenye bodi la nidhamu ya wachezaji kwamba alisaini mkataba sasa wakati bado shauri lake lipo TFF. Lakini maamuzi yakatolewa kwamba mchezaji huyo ni mchezaji huru, hivyo sehemu yoyote ambayo anataka kwenda kuichezea basi aende. Sasa baada ya tukio hilo, klabu ya Dar es Salaam Africans ikazungumza kwamba halijaridhika na maamuzi hayo ya TFF na wakatoa barua. Sasa nanukuu barua ambayo walitoa klabu ya Dar es Salaam Africans. Uongozi wa klabu ya Yanga haujaridhishwa na hukumu iliyotolewa leo na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF katika shauri letu na mchezaji Bernard Morrison. Kutokana na hukumu hiyo, uongozi unakusudia kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhisho wa michezo CAS mara baada ya kupata nakala ya hukumu kutoka kamati husika. Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wawe watulivu na kuendelea kushirikiana na uongozi katika maeneo mbalimbali ya maendeleo ya klabu. Aidha, uongozi utaendelea kushirikiana na wadhamini wetu katika kuijenga klabu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020. Sasa barua hiyo imefika moja kwa moja mpaka FIFA kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans inataka ifuatilie swala hilo, swala ambalo limefuatiliwa ndani ya siku tatu. Lakini kwa upande wangu kama ningekuwa kiongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans, sioni sababu ya kwenda CAS. Kwanza ni kupoteza muda kumpigania mchezaji ambaye hakutaki. Unapoteza fedha kwa ajili ya mchezaji ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Sawa, huyo mchezaji muda mrefu sana anawasumbua sana. Mwanamke kama hakutaki mwache. Ni wazi Bernard Morrison mwili ulikuwa Yanga, nafsi ilikuwa Msimbazi. Sasa mchezaji huyo wa nini? Wakili Simon sasa hivi anahangaika CAS wakati mpo kwenye mchakato wa usajili na mabadiliko. Ameondoka kipindi cha usajili, karudisha fedha, amemaliza mkataba wa mwanzo, huu mpya hakuanza kuutumikia. Sasa simtafute mchezaji mwingine mbadala. Wachezaji wanaondoka always ni kawaida. Hersi na viongozi wengine wana mambo ya msingi, hata kama watahitaji fidia bado sio jambo la msingi kwao kwa sasa. Tuachane na soka la vita na kukomoana, funika kombe mwanaharamu apite tu. Wangapi wameenda Simba wakitokea Jangwani?
Na ije iwaume huyu Bernard Morrison. Kikubwa kuweni makini tu katika uendeshwaji wa mambo yenu, hata kama mmeumia puuzeni, umieni ndani kwa ndani. Kwa maslahi mapana ya Bernard Morrison, mwacheni akapambane huko Simba. By the way, TFF wamemuita. Yanga ni kubwa kuliko Bernard Morrison. Morrison ni mchezaji mdogo sana kuhangaisha Yanga. Hivyo Yanga inabidi watulie na wafuatilie mambo mengine ambayo ni muhimu zaidi kuliko suala la Bernard Morrison. Wewe ambaye unafuatilia Swahili Media na umefuatilia taarifa hii kiundani, nikombe tu toa maoni yako hapo chini kuhusiana na suala hili la Bernard Morrison. Sasa hivi tumeona amejiunga na miamba ya Simba na TFF wametoa hukumu kwamba tayari ni mchezaji ambaye anaruhusiwa kukipiga klabu nyingine, na tumeona Yanga wanafika mpaka FIFA. Sasa suala hilo inabidi tena FIFA waanze kulifuatilia na Yanga ndio ambao wanafanya hivyo. Sasa nikombe tu toa maoni yako na uweze kuzungumza swala hili la Yanga pamoja na Bernard Morrison. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.